Habari gani mwanafamilia wa Insta Story, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Ray C pamoja na Diamond Platnumz. Ray C ameweza kufunguka mengi sana kwenda kwa Diamond Platnumz na ujumbe huu ni mrefu kiukweli. Yeye Ray C ameweza kuwa amesema kwamba ameamua kuweka vitu wazi kwamba ni kwa nini kuna watu ambao wanamchukia Diamond na kwa nini wengine wanampenda Diamond. Kwa anakuambia yeye zamani alikuwa ni shabiki wa Diamond na alikuwa anampenda sana, lakini hapo katikati au miaka ya katikati hapo aliweza kumkwaza, ndio maana akajikuta mpaka na yeye anaanza kumchukia Diamond Platnumz. Kwa hiyo Ray C, tunafahamu yeye ni msanii mkongwe kutoka hapa nchini Tanzania, lakini sasa hivi anaishi Ufaransa, katika mji wa Paris. Yupo kule. Sasa Ray C amekuja akapost hiyo picha ya Diamond Platnumz au ile cover la BET ambayo linaonyesha kwamba Best International Act, afu kuna picha Diamond pale, afu Diamond Platnumz akitokea nchini Tanzania. Ameweza kuposti hiyo cover na akaja akaandika ujumbe kwamba nitakusomea ujumbe wote. Unasema kwamba kuanzia leo nimeokoka. Kwa maana yake huenda zamani alikuwa hajaokoka, lakini anasema kuanzia leo nimeokoka. Afu akaweka emoji ya kucheka sana, akasema anyway, kufupisha tu maneno, tunachokizungumzia sasa ni uzalendo na sio mtu binafsi. Kwamba tunachozungumzia kwa sasa, anawaambia sawa Tanzania, ni uzalendo na sio mtu binafsi. Kwamba zile chuki za mtu binafsi, za mtu moja moja tunaziondoa, tunazungumzia uzalendo, kwamba sisi ni Watanzania, inabidi tumpigie kura mtu ambaye ni Mtanzania mwenzetu. Akaendelea kusema kwamba na uzalendo unaanza kwako mwenyewe. Akasema, akaweka vimoji fulani vya alama ya mshangao, akasema kwamba okay, kwa kifupi tu, lile cheko lako la Pepsi la Fiesta kwa kweli lilikera sana, hasa ukizingatia show ilikuwa ya wasanii wenzio wa hapo hapo Tanzania. Unakumbuka kuna kipindi fulani kulikuwa na show ya Tigo Fiesta ambayo inasimamiwa na Clouds, afu pia kulikuwa na show ya Wasafi Festival ambayo ni ya Wasafi. Kipindi hicho walikuwa na show, walikuwa na Diamond walikuwa na show, lakini mkuu wa mkoa kipindi hicho bado ni Paul Makonda aliweza kuisimamisha show ambayo ilikuwa ni ya Clouds ilikuwa inafanyika Dar es Salaam, akaisogeza mbele. Diamond alikuja akaonekana, kuna video fulani ambayo inasambaa sana mitandaoni, waga akiwa anakunywa Pepsi afu anacheka. Sasa ndio video anayoizungumzia mwanadada Ray C kwamba lile cheko lako la Pepsi la Fiesta kwa kweli lilikera sana, hasa ukizingatia show ilikuwa ni ya wasanii wenzako wa hapa hapo Tanzania. Ulikuwa sio uzalendo huo uliofanya. Akaweka emoji fulani ya kuchukia, amekunja sura. Akasema kwamba kuna kabati pale kwako limejaa matuzo makubwa makubwa, na naamini Watanzania walichangia sana kujaza tuzo kwenye lile kabati kwa upendo na kujibana matumizi, wengine kujinyima hata kula, kuweka bando ili wakupigie kula wewe uwatoe kimasomaso. Na kweli kwa upande wa kututoa kimasomaso kimziki, mziki wetu wa East Africa, na kupa big up kwa asilimia 150. Kwa maana hapa nampongeza kwamba kwa kututoa kimasomaso wa Tanzania na East Africa kiujumla, kupeleka mziki wa Tanzania kwenda duniani au Afrika kiujumla, anampa asilimia 150 kwamba amefanikiwa. Yanayoendelea mtandaoni hasa Twitter, nadhani hata wewe huelewi mbona watu wameanza kuchange ghafla, wakati miaka kama mitano nyuma watu tulikuwa hatusikii wala hatuambii kitu kuhusiana na Diamond Platnumz. Akasema mimi ni mojawapo. Pitia posti zangu za nyuma, nadhani hapo katikati ulikuwa unatuchamba sana. Kwamba yani ukiangalia posti zake za nyuma, Ray C alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamshabikia sana Diamond. Akamwambia pitia posti zangu za nyuma, mimi nilikuwa ni mmoja wapo watu ambao nilikuwa na kushabikia sana. Sasa kinachoendelea huko Twitter, unaona watu wamebadilika, wanaanza kukuongea vibaya, mara tukupigi kula, ni kwa sababu tu ushawakwaza. Akasema kwamba nadhani hapo katikati ulikuwa unatuchamba sana Diamond. Akasema kwa mfano, kuna kauli ushawahi kusema kwamba kama vile I got money more than you, Maza Fantasy, kwamba Diamond alishawahi kusema kwamba nina pesa nyingi kuliko wewe. Kuna kauli fulani, kuna clip fulani Diamond aga anaongea ongea vitu kama vile anajimwamba kwamba mimi nina pesa nyingi kuliko wewe, unaona. Alafu akasema huo sio uzalendo. Au zile interview za Madongo, zile interview za Madongo ukisema kwamba kusanya wasanii wote Tanzania wafanye show na mimi nifanye show tuone nani atajaza, kwamba sio uzalendo huo. Diamond kwamba anajimwamba fanya anasema kwamba kusanya wasanii wote wa Tanzania wa sehemu moja afu na mimi nifanye show tuone nani atakayejaza. Maanake huo sio uzalendo, maanake unaonekana vile wasanii wa Tanzania umewazidi kwa kila kitu na kwa sio poa.
Alafu akasema kwamba kuna muda unakaa unajiuliza huyu dogo mbona hivi tena bro, hivi hivi ha? Kuna muda unakaa unajiuliza huyu dogo mbona hivi tena, bora hata sasa hivi unatupa break kidogo, unaanza kuwachamba Forbes, ingawa hata vile haipendezi kimataifa kuwachamba watu kama hao. Vichambo vyako vingi vinawagawanya mashabiki zako, huo ni ukweli. Please kuwa humble na pia punguza machawa wa ajabu ajabu wanaolopoka sana, wanakera. Sema nini, tunasonga mbele. Anza kufanya kolabo pia na wenzio hapo Bongo, achana kufanya tu kolabo za watu wa WCB tu pekee, wengine ambao fanya na wengine ambao wanapambana na wanafanya vizuri kwenye game. Washike mkono wenzio baba, utapata baraka zaidi. Sababu za uzalendo uanzie kwako pia, sio kwenye timu yako tu. Au vipi baba? Nitaendelea kusapoti yeyote anayefanya poa kwenye ukweli, nitasema pia, si ndio? Si ndio maana ya kuwa dada au mpaka bunge. Akasema kwamba mpaka bunge limetushawishi kukusapoti, na ni kweli tutakusapoti wa Tanzania, na sasa basi tukamsapoti kijana wetu wa Tanzania wote, tuendelee kubaki kwenye uzalendo huo huo, na wewe pia wainue wasanii wenzio wengine, ukishirikiana nao waonekane, Afrika ishangae ione kuwa Tanzania kuna vipaji baraa. Anyway, wabongo fanyeni kama mnajikuna mkavoti, tuchukue hii tuzo and go get them bro. Diamond Platnumz akawa amemtagi pale. Kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe wa Ray C kwenda kwa Diamond. Ameweza kuelezea mambo mengi sana kwamba kipindi cha nyuma alikuwa na Diamond alikuwa ni mtu fulani wa kujimwamba fire, wa kujikuta, wa kujisikia, anapiga madongo mpaka wasanii wenzake. Hicho kitu kilikuwa kinamkera sana Ray C. Uona maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijali. Chao.